Shahidi wa 10 wa Jamhuri katika kesi ya uhujumu uchumi inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai mkoani Kilimanjaro Lengai Ole Sabaya na wenzake sita amesema kwamba alilazimishwa kutoa rushwa shilingi milioni 90 kwa kutishiwa kwamba atapotezwa au angefunguliwa kesi ya uhujumu uchumi. Shahidi huyo ambaye ni mfanyabiashara Francis Mrosso ameeleza hayo katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha Novemba 29 mwaka 2021 wakati akihojiwa na wakili wa utetezi Moses Mauna. Mbele ya hakimu mkazi wa mahakama hiyo Dr. Patricia Kisinda, wakili Mauna akamuuliza shahidi kwamba ni kipi kilichomfanya aogope kutoa taarifa katika mamlaka pindi alipotakiwa kutoa fedha hizo. Mrosso akadai kwamba Lengai Ole Sabaya akiwa ni mkuu wa wilaya Hai kwa wakati huo alidai kuwa ametumwa na mkuu wa nchi na pia alikuja na watu waliojitambulisha kuwa ni usalama wa taifa na wengine wakijitambulisha kuwa ni maafisa wa mamlaka ya mapato nchini TRA. Aidha, shahidi huyo ameendelea kudai kuwa kitendo cha Sabaya na wenzake kufika nyumbani kwake ndio kilimfanya aogope zaidi, na alipoambiwa atapotezwa huku yeye akiwa anategemewa na familia, ndipo alipoamua kutoa fedha hizo ili awe salama. Akihojiwa ni kwa nini alishindwa kumweleza meneja wa benki ya CRDB au askari waliokuwepo eneo la benki, amesema asingeweza kufanya hivyo kwa kuwa wakati huo alikuwa akiwaza hatima ya maisha yake na familia yake. Mbali na hayo, Mrosso ameongeza kwamba ingawa alifanikiwa kutoa kiasi hicho cha shilingi milioni 90 benki, hakumkabidhi Sabaya mkononi kwa kuwa alikuwa amekabidhiwa kijana wa kumpa fedha hizo. Katika kesi hiyo inadaiwa mnamo Januari 22 mwaka huu, Sabaya na wenzake sita walimtisha na kumshawishi mfanyabiashara Francis Mrosso awape kiasi cha shilingi milioni 90 ili mfanyabiashara huyo asamewe kodi aliyokuwa anadaiwa na serikali. Inaelezwa mahakamani hapo kwamba mfanyabiashara huyo alikwenda benki ya CRDB tawi la Kwa Mrombo na kutoa kiasi hicho cha fedha na kuwakabidhi Sabaya na wenzake. Kesi hiyo imeahirishwa hadi Novemba 30 mwaka 2021 na washtakiwa wamerejeshwa rumande kutokana na mashtaka yanayokabili kutokuwa na dhamana. Mimi ni Proti Profit Manga, Wasafi News, Arusha.